Mawingu yametanda, weusi wake ukiashiria mvua. Huu ni mlango wa mafuriko yanayowahangaisha wenyeji wa Narok kila kunaponyesha. Wataalam wa kudhibiti mafuriko wakiwa mbioni kutafuta mbinu za kutuliza maji ya El Nino. Mabwawa matatu kati ya 10 yanatengezwa kwa wakati mmoja kwenye mkondo wa mito Olopito na Mashariani, kazi ambayo inakisiwa itachukua wiki 2 kukamilika.
Hii inastahili kusimamisha maji kiasi ya 20,000 cubic meters. Urefu itakuwa standard, itakuwa 16 meters.
Kando kando, mipangilio ya mawe ya kudhibiti mmomonyoko wa udongo na kuzuia mchanga kujaa kwenye mabwawa. Si kwa maji yaliyozuiliwa hapa hayataweza kutoka. Mipenyo kwenye mabwawa haya yataruhusu maji yaliyopunguzwa kasi kuelekea mjini. Wanaofanya kazi hii wakiwa na imani kuhusu hali watakayokumbana nayo wenyeji mara hii.
Tuseme the first scenario whereby wangeitana, hawataitana, na kama wataitana, wataitana wakiwa wanaona wako safe.
Maji yanayotoka kwenye mabwawa hayo yatatafuta pa kupitia mjini. Ni mkondo huu ambao maji hayo hufuata kila mara, harakati za kutafutia maji hayo njia zikionekana kuendelea hapa. Rundiko hili la mchanga katikati ya mkondo huo likizua wasiwasi iwapo kazi haitakamilika kabla ya mvua kunyesha. Hapa wanajaribu kuelekeza maji kwenye mkondo tofauti yasiharibu majengo ya kibiashara.
Na hata ukiona pale at least walikuwa wamemark njia ya maji, na tunasema kwamba kwa nini basi njia bado tolewa?
Nyumba hii ni mojawapo ya zile zilizoathirika miezi michache iliyopita na ambazo sasa zinatafutiwa namna kwa kuta kujengwa kuelekeza maji kwingineko. Wenye maduka wamekataa kuhama.
Lakini unaweza hama namna gani kama ulipi boma yako ambayo umejenga na mali umeweka hapo?
Lakini mama huyu mwenye duka la nguo ameonja uchungu wa mafuriko mara si moja. Hasubiri janga. Alikuwa akichumia mahala hapa miezi michache iliyopita.
Mi najitayarisha sababu nimewahi kutwa mara mbili. Kuna kitu niliokoa hata nimeona sitagoja, nihamishe nguo kidogo, alafu ile imebaki nikiona itakuwa kubwa nihamishe yote nyumbani nifunge nyumba.
Kwenye barabara hii ambako mafuriko hutatiza usafiri, mpango wa kutengeneza upya barabara ili kutengeneza daraja la juu bado haujatekelezwa.
Tunaongea saa hii na Kenya National Highways Authority and then Ministry of Infrastructure kuona ya kwamba tunaweza pata temporary bridge ya kuweka hapo ambayo sasa itatoa space kubwa ya maji kupitia kuliko kukua na culvert moja ambayo vile takataka yote itakuwa imekuja, hata mchanga inakuja inaingia inajaza hapo, alafu maji yote sasa inaanza kumwagika kwenda town.
Kazi ya kufungua na kusafisha mitaro ya kupitisha maji taka ikiwa bado haijafanyika.
Sisi tujitayarishe, tukiona mawingu imekaribia tunaondoka polepole ili maji ipitie ile kawaida.
Ni wapi watakakokimbilia wenyeji?
Ni shule fulani ambayo tumeidentify na kuweka officers wetu huko, plus tunafanya kazi pia na Kenya Red Cross ili sisi wote tukue mahali hizo ambao tumeweka ikue higher grounds kwa wananchi wa Narok ili waweze pia kupata msaada.
Imesalia ngoja ngoja kuona ikiwa mara hii wenyeji wa Narok watapata afueni. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Narok.